Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkali Sports, karibu tena katika channel yako ya Mkali Sports. Bwana, leo wakati napita pita huku na kule nimekutana na posti ya bwana Jemedari Said bin Kazumari, na mambo ambayo anaelezea ni kuhusiana na jezi mpya ya Simba. Ikumbuke Simba wametambulisha jezi zao mpya ambazo wataenda kuzitumia katika ligi ya mabingwa. Sasa jambo ambalo limezua taharuki ni kuhusiana na logo ya Mo Extra kujirudia mara mbili katika jezi hiyo, na mmoja ya wadau ambao wamehoji ni Jemedari Said bin Kazumari. Lakini sasa Jemedari Saidi ameandika katika ukurasa wake sakata hilo, na nanukuu maneno yake, anasema anaandika, baada ya Simba kuzindua jezi zake kwa ajili ya mashindano ya CAF Champions, maoni yamekuwa ni mengi yametolewa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya logo mbili za mdhamini kwa wakati mmoja. Anasema, nimejaribu kupitia taratibu za CAF kwenye mashindano yake, napata wasiwasi kama hii nembo iliyojirudia ya Mo Extra itapitishwa na kuvaliwa kwenye mashindano yake. Pia Mo Foundation ambayo imefutiwa usajili na serikali inapaswa kuwa na maelezo makini sana kuitetea kuwepo kwenye jezi hiyo ya shindano lao, kwa kuwa pamoja na mambo mengine, lakini taasisi ambayo haitambuliki na serikali ya nchi husika. Simba pamoja na uzoefu mkubwa na weledi wasikubali kuingia katika mitego kama hii. Mdhamini ambaye analazimisha kuwepo kila eneo, nadhani inanyima fursa Simba kuongeza wigo wa mapato na kujitangaza. Wakati mwingine watu wa ofisi za wadhamini wanalazimisha vitu ambavyo vinakiuka taratibu za kimichezo na mamlaka zake za uendeshaji. Wacha tusubiri. Beni Kasumari Said akamalizia hivyo, wacha tusubiri. Na Jemedari amehoji ni namna gani ambavyo jezi ya Simba imekuwa na logo mbili, na pia amehoji pia Mo Foundation ambayo imefungiwa pia nayo imeonekana katika jezi hiyo ya Simba. Wewe kama mdau wa michezo na burudani una maoni gani na hiki ambacho amekiandika Jemedari Said bin Kazumari? Basi usiache kutuandikia.